Habari,
Ajali ya treni Igandu Tabora, safari iliyogeuka maafa ya kitaifa, tarehe 24 Juni mwaka 2002. Usiku ulikuwa umetulia katika mkoa wa Tabora Regio,
hasa katika eneo la Igandu.
Ilikuwa safari ya kawaida ya treni ya abiria inayomilikiwa na TRC
Treni hiyo ilikuwa imetoka magharibi
mwa nchi ikielekea Dar es Salaam. Ndani ya mabehewa kulikuwa na maisha. Wafanyabiashara wadogo waliokuwa wakirudi sokoni, wanafunzi waliokuwa wakisafiri baada ya muhula, wazazi waliokuwa wamelala pembeni ya watoto wao, watu waliokuwa na ndoto za kesho.
Hakuna aliyekuwa anajua kuwa usiku huo ungeingia kwenye historia kwa maumivu makubwa.
Kabla ya janga, eneo la Igandu lina mteremko,
Si mteremko wa kutisha kwa macho,
lakini kwa uzito wa treni yenye mabehewa mengi.
ni sehemu inayohitaji umakini mkubwa.
Wakati huo huo, treni ya mizigo ilikuwa imeegeshwa kwenye reli mbele,
ikisubiri taratibu za kawaida za kupishana. Kitu kilichobadilisha kila kitu kilikuwa mfumo wa breki.
Baadaye ilielezwa kuwa kulikuwa na hitilafu kwenye breki za treni ya abiria. Dereva alipojaribu kupunguza mwendo,
Mfumo haukuitikia ipasavyo. Uzito wa mabehewa na mteremko vilifanya treni kuanza kushuka kwa kasi isiyodhibitika.
Ndani ya kabati la dereva kulikuwa na sekunde za hofu,
Majaribio ya kuwasiliana,
majaribio ya kuokoa hali, lakini umbali ulikuwa unapungua haraka. Ndani ya mabehewa ya abiria,
baadhi ya watu walianza kuhisi kitu si cha kawaida.
Mwendo ulikuwa mkubwa kuliko kawaida. Mtikisiko ulikuwa mkali, lakini wengi walikuwa wamelala. Sekunde za mwisho, hakukuwa na muda wa kutosha. Treni ya abiria iligonga treni ya mizigo kwa nguvu kubwa. Mlio wa chuma kugongana ulipasua usiku. Mabehewa yakapanda juu ya mengine, bali yakapinduka, taa zikazimika, vilio vikachanganyika na giza na vumbi.
Ndani ya sekunde chache,
Safari ya kawaida iligeuka uwanja wa maafa.
watu walinaswa ndani ya vyuma vilivyopinda. Baadhi walitupwa nje ya mabehewa.
Baadhi walikuwa kimya kabisa. Idadi rasmi baadaye ilisema zaidi ya watu 280 walipoteza maisha. Mamia wengine walijeruhiwa vibaya. Ilikuwa moja ya ajali mbaya zaidi katika historia ya reli nchini. Waokoaji wa usiku kabla hata ya vikosi rasmi kufika. Wakazi wa Igandu walikuwa tayari eneo la tukio. Walikimbia gizani, wakibeba tochi, mavanda, nyundo, chochote walichoweza kupata. Walivunja madirisha, walikata mabati.
Walijaribu kuvuta manusura kutoka chini ya vyuma vizito.
Ilikuwa kazi ya hatari, lakini walifanya bila kusita. Baadaye
Polisi
wanajeshi
na wahudumu wa afya walifika kutoka Tabora na maeneo ya jirani. Hospitali zilijaa. Damu ilihitajika. Ndugu walianza kufika kutafuta majina ya wapendwa wao. Eneo la Igandu likageuka mahali pa vilio, chanzo na lawama. Uchunguzi uliofuata uliangalia masuala ya kiufundi na kiutawala. Ilielezwa kuwa kulikuwa na matatizo katika mfumo wa breki na maswali kuhusu matengenezo ya mabehewa. Pia kulikuwa na mjadala kuhusu taratibu za usalama
mawasiliano
na usimamizi wa safari. Ajali hii ilitikisa taifa. Ilizua maswali mazito kuhusu hadhi ya miundombinu ya reli, uwajibikaji.
Na usalama wa abiria. Kwa familia nyingi,
Haikuwa tena mjadala wa sera.
Ilikuwa pengo mezani. Ilikuwa sauti isiyosikika tena nyumbani, kumbukumbu isiyofutika leo. Jina Igandu linabeba uzito wa historia. Ni ukumbusho wa usiku ambao mamia walipoteza maisha kwa safari walioamini ni ya kawaida.
Ni hadithi ya uzembe unaoweza kugharimu maisha.
Ni hadithi ya miundombinu inayohitaji uwajibikaji. Lakini pia ni hadithi ya ubinadamu.
Pale wakazi wa kawaida waliposimama kusaidia wenzao bila kuogopa.
Tarehe 24 Juni mwaka 2002 ilibaki kwenye kumbukumbu za taifa.
Na kwa waliopoteza wapendwa wao.
Haijawahi kuwa tarehe ya kawaida tena. Subscribe kupata update.